Bwana, tunashukuru Mungu ikifika mwaka 2030, miaka 5 kutoka sasa, nyumbani Tanzania asilimia 75 watu watakuwa na umeme, watabaki asilimia chache sana.
30. Yeah.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Unajua wakati nikienda nyumbani zamani sema naenda kijijini. Kwa nini tunakiita kijiji?
Kijiji
Yani unasema kijijini yani hivyo, unajua.
kinaishi kivyake vyake, yani kipo gizani gizani hivi kijijini.
Lakini mimi sasa hivi nikienda nyumbani, mimi sisemi naenda kijijini. Mimi naenda nyumbani kwa sababu internet ipo, umeme upo, maji, barabara ipo, maji yapo, zipo.
Umeme upo, barabara, hospitali. Sasa nini ambacho nakikosa?
Mimi siwezi kupenda nyumbani kwetu kijijini kwa sababu kile ambacho kipo kule kipo Kimara, kile ambacho kiko kule kipo Kigamboni.
Kile ambacho unakipata huku kule unakipata.
Sasa kwa nini nipo kijijini? Ingebaki napuliza moshi, nyumba ya tembe imekaa gesi.
Kweli. Gesi zinafika, huduma za kipesa zipo,
Yaani watu wanashangilia Simba na Yanga kule.
labda ukubwa tu na upeo ule wa mashamba, unaangalia hii miti ya miembe, ndio unaweza kusema huku kijijini. Kuna namna tuseme kimandhari, sasa ndio tunaweza tukaita kijijini.
Mimi kwa nyumba.
Huenda mimi nitapaita kijijini tu kwa sababu ya kimandhari.
Mimi si hapana. Mimi hapana.
Wewe uta mjini, wewe ukitaka kwenda beach, wewe uko kijiji.
Mandhari vipi? Kwa hiyo ukienda tu hapo Kisarawe tu hapo mkoa wa Pwani kuna mandhari kama kijijini hapo. Tauni mkoa wa Pwani huo. Hapo ukienda Mkuranga hapo kuna mashamba huko Kisiju huko.
Kijijini, kijijini, kijijini bwana.
Wewe acha bwana wewe. Mimi nyumbani kwa sababu sasa Mheshimiwa Rais anasema ikifika 2030.
Sasa mimi nikae leo na sikupati niende zangu hapo na nini wapi leo nitakwenda Taifa nikaangalia wewe mambo ya mjini mchezo bwana. Acha bwana kabisa mjini.
Yaani kwa sababu uwanja wa Taifa haupo kule kwetu na Chingwea. Vipi bwana? Mheshimiwa Rais bwana akasema ikifika 2030, miaka 5 kutoka sasa, asilimia 72 watu wengi tutakuwa tuna umeme.
I say 72%.
Ya, kwa hiyo kila sehemu ukipita taa umeme kwaka, ni wewe tu kushindwa.
Na kwa ukubwa sana. Vitu tu.
Wako Korea huko wanafanya kazi nzuri sana. Wanapambana sana huko bwana. Yaani hata nyumba kama ni ya nyasi lakini umeme wanaweka.
Ushinde mwenyewe.
Ushinde mwenyewe. Yaani hapo mambo siku hizi eti sisi imesha chaji.
Usilipe lala gizani.
Hiyo.
Chezee uchome nyumba. Yaani wewe mwenyewe.
Umeona eh? Bwana, sasa ile kampeni ya mama ya huduma msaada wa kisheria ile kama unaifahamu, ile Samia Legal Aid Campaign kama unaifahamu.
Okay.
Sasa inaendelea vizuri huko Katavi. Sasa wanawake wa Katavi sasa wanalalamika
Malalamiko yao ni yapi tena?
kitendo cha kina baba kulala mpaka saa 6 mchana. Sasa kuna ubaya gani?
Hao watu wanawake wakiamka saa 11. Oh, mbona
Wanalalamika.
walilalamika.
Wanalalamika sasa kwa
Wakishatoka hapo wanarudi saa 6 kumbe.
sasa kulalamika wakina baba kwa nini walale mpaka saa 6 mchana? Kwa nini
Na mwanamke akidamka kwenda kwenye shughuli zake wanalalamika tena hao.
sasa hapa wanataka sisi tuamke mapema. Na haya mambo ya kulala mpaka saa 6 sio saa 7.
Hii kwa kweli hapana.
Sasa hapana nini? Kwa nini silale? Wapi imeandikwa sheria mwanaume amke saa 2 asubuhi? Haya.
Unaamka saa 5.
Hey, sasa sina usingizi.
Hii ni dalili ya kudunisha maendeleo ya kijamii.
Sasa
Kwanza maendeleo ya kifamilia na jamii pia.
mwanamke si anaweza?
Sasa anaweza afanye shughuli zote, akupikie, afue, afanye shughuli za kiuchumi, wewe umelala tu.
Si anaweza, si anaweza. Si anaweza. Sasa mwanamke anaweza.
Hiyo.
Sasa kama anaweza, wacha nilale. Sasa hutaki mimi nilale? Basi lala wewe.
Mgawanyo kwenye majukumu ya kifamilia ni muhimu sana.
Kwa hutaki nilale. Kwa hiyo Chilimo hutaki nilale.
Mimi ninachokijua ni kwamba nature mazingira yote ya maendeleo kutoka hali ya kuelekea katika mafanikio mazuri kabisa familia yanaanza na mgawanyo wa kazi kuanzia baba, mama, watoto, shangazi.
Bana wewe, bana wewe. Nimechoka.
Kukiwa na mgawanyo mzuri.
Nitaamka, nitafanya nikiamka. Nitafanya nikiamka. Kwa hiyo kuanzia saa 7 siwezi fanya kazi. Mbona sisi tunaanza kazi hapa tunaingia saa 5 kazini? Sasa kwa nini mbaya? Kwa tofauti gani? Mbona mimi kazini hapa naingia saa 5, natoka saa 1. Kwa hiyo kesho asubuhi niamke saa 12 kwa sababu eti naingia saa 9.
Haiwezekani, ndio?
Haiwezekani. Mimi saa 4 ndo naamka, usiniambie hizo habari. Kwa hiyo wanalalamika wanawake.
Mimi nakukataa kabisa.
Wanakataa vipi?
Utamkaje saa 5 mwana baba wa familia, kichwa cha nyumba?
Nimechoka. Yaani
Unaamka saa 6 kamili, unamwachia majukumu mwanamke.
Si anaweza mwanamke. Mwanamke kichwa cha familia, mwanamke mpambanaji.
Mimi
Na kuna wimbo kabisa hapa.
kuna kipindi cha miaka kadhaa ambacho tulikuwa huko kijijini, si ndio? Unaambia bwana, hivi nani kesho anabaki nyumbani kati ya sisi ambao tunaelekea shambani kesho? Mimi nilikuwa nachagua shambani. Mziki wa nyumbani sio mchezo baba.
Sasa ndo baba nimebaki nimelala.
Uhakikishe si mifugo imekula, kuna nini si uchunge hiki, kuna vyombo vya kuosha, kuna watu warudi jioni wakute kila kitu kiko tayari. Mzee, ndio unasema hivi kazi zote za nyumbani. I say, Mwanamke ni wa kuheshimiwa sana.
Sasa umeona? Si afanye tu. Afanye.
Na shughuli za kiuchumi pia.
Sasa mimi unajua ngoja nikwambie, Chilimo, sikiliza.
Atoke akahangaike, wewe umelala, haiwezekani.
Chilimo, mimi sasa hivi nikapiga mishemishe yangu bwana mjomba, sikiliza bai saa 6 7 hivi tukutane kuna
Mtu anajua kazi za nyumbani, ukimwambia bwana ubaki nyumbani uondoke, atakwambia mimi sibaki nyumbani.
Chilimo, Chilimo, Chilimo. Mimi hapa naweza nikapiga mshindo wangu bwana, kesho saa 8 8 tukutane. Sasa ndo niamke asubuhi. Mimi saa 8 ndo mishe yangu.
Pesa haiwezi kaongea kwenye majukumu.
Haya sasa.
Majukumu ni majukumu always.
Sasa nataka niamke nifanye nini sasa?
Majukumu ni majukumu tu always.
Haya sawa, niamke nifanye nini? Nifanye nini sasa?
Ha?
Haya niamke nifanye nini sasa? Kama jana nishalima shamba liko vizuri, niamke nifanye nini sasa?
Fanya nini? Mimi nyie ndo watu wale ambao sikiliza, ninyi ndo watu wale ambao wewe uko wapi?
Ah, si ndo nipe sasa. Wewe Chilimo.
Ah, niko nyumbani. Twende Mbezi Beach. Hapo unakuja. Yaani unaamka asubuhi huna timetable maalum kwamba leo mimi nitaamka nitaenda East Africa Radio, nikitoka East Africa Radio nitapita Mikocheni pale, Kinondoni, nitafanya hiki na hiki, nitarudi nyumbani saa 2.
Chilimo. Chilimo, Chilimo. Haya, haya. Haya basi.
Yaani mimi kawaida yangu nikitoka alfajiri nishatengeneza timetable yangu ya siku.
Haya, haya, haya basi. Basi nitolee mfano sawa, nitolee mfano mimi. Nitolee mfano mimi.
Aha.
Kazini hapa naingia saa 5. Nyumbani mimi nikirudi saa 3. Kesho niamke saa ngapi?
Saa 1 asubuhi ujiandae.
Nifanye nini?
Si ujiandae ufanye mazoezi
Mazoezi gani? Maisha yangu yenyewe mazoezi? Wewe bachana mimi wewe. Niamke nifanye mazoezi gani sasa? Ni yapi?
Basi hata Body exercise unafanya.
Yapi? Ya nini?
Uweke mwili sawa.
Unani nani kwa wacha wewe bana wewe.
Uifanye akili yako kuwa active na masuala mengine ya uzalishaji. Sasa unalala mpaka saa 6.
Wewe vipi? Mimi naamka, mimi ndo naamka sasa.
Jua la utosi.
Mimi hao waruko tuko nao pamoja.
Nyie ndo mnachungulia dirishani mvua ikiwa inanyesha afadhali. Ni hapo kina afadhali.
Sasa kuna ubaya inawezekana tu.
Haiwezekani. Baba unayelala mpaka saa 6 kama unasikiza radio saa hii, aisee.
Kwa hiyo mimi kama kazi yangu uvuvi niamke asubuhi kwa sababu
Kama ni usiku it's okay, unafanya kazi shift ya usiku inafahamika.
sasa mimi kazi yangu dalali, nafanya simu kwenye simu, napigiwa simu, oya mwanangu sikiliza, saa 7 7 mwanangu ndo mshindo. Niamke alfajiri nenda kuanga. Wewe vipi bwana Kilimo bwana wewe? Hebu achana sisi bwana. Hawa mwanangu anaweza amke wafanye wanavyojua kwa wapige chai nini nini nini, baadaye arudi chumbani tuongee mengine alafu tena atoke.
Haiwezekani. Bwana huyu Njenga hapana. Njenga tumsupport huyo.
Bwana, madalali wale wakulima wa parachichi wamelipwa mzigo Rungwe huko.
Paka imetoka baada ya muda mrefu.
Pake umetoka. Mzigo umetoka.
Unaona unasukumiwa tu, mtoto wa kwanza jenda shule, huyu form 3, huyu form 1, matokeo ya kidato cha ngapi yametoka hapa, huyu anataka kuapply chuo. Kichwa lazima kidati bana.
Mzigo umetoka bwana.
Mzigo umetoka.
Mzigo umetoka vizuri.
Sasa wasiutumie tusema matumizi kina
Tusipangiane kwenye matumizi. Tusipangiane matumizi. Mimi nashindwa kuelewa. Mimi kuna kitu ambacho huwa sielewi. Mtu anakuambia una matumizi mabaya ya pesa. Matumizi mazuri ni yapi?
matumizi mazuri.
Mtu anakuambia una matumizi mabaya ya pesa. Mazuri ni yapi? Yaani mimi nikikaa kunywa soda, sasa unakunywa soda matumizi mabaya. Unataka nisinywe soda?
Mimi katika hili sina majibu kwa sababu hata upewe kiasi gani cha pesa hakijai kukidhi mahitaji yako.
Wewe ukishafikia hatua mtu anakuambia eti wewe unakula kila siku hivi matumizi mabaya, wewe huna hela. Hamnaga matumizi mabaya, matumizi ni matumizi tu.
Matumizi mazuri.
Kuna mtu mwingine leo hii hapa anakushangaa unaenda kituo cha mafuta unajaza gari mafuta 20,000. Sasa kwamba usipande daladala, ulipe 700. Napandaje daladala wakati nina gari?
Una matumizi mabaya pesa.
Kwa wiki shilingi ngapi? Natumia 150,000. Nasema 100,000 yote hiyo. Hayo matumizi mabaya. Huna hela.
Okay, sawa.
Wewe huna hela. Ukishafikia hiyo hatua, huna hela. Wewe kama siku nzima kila saa unazima data, unaweza kumiliki gari wewe. Kila saa una data off.
Sio.
Sio kweli. Ila kuna tukio moja limenisikitisha, yule kijana aliyechomwa moto rafiki yangu.
Si hatari. Nimeliona. Kijana kwa kweli hili kwa sababu liko tayari chini ya ufuatiliaji. Kama umefuatilia pia habari pale kupitia East Africa Television na kina Mariam
Ndio.
wamejaribu kufuatilia kwa kina taarifa hizi na sasa hivi liko katika mikono ya jeshi la polisi. Kwa nadhani tutajua mambo mengi zaidi baada ya mambo haya kutokea. Kiukweli hii ni taharuki, sijui ni tukio la aina gani, kwa sababu unagonga bana, fulani yupo.
Unamfuata mtu nyumbani unagonga hodi kabisa. Au si wauaji kabisa umedhamiria eh?
Yupo, sisi tunamhitaji.
Unamhitaji afu ndio kumchoma moto tena amekuibia sijui 200,000, 200,000 nini?
200,000 kwa bilioni, hata kama bilioni haina thamani kwa mtu bana.
Ni nini? Hata kama bilioni. Tunaenda nyumbani kwa mtu anamkia kabisa. Odi karibu bwana Chilimo yupo.
Hivi kwa ukubwa huu mtu akung'oe meno mawili hapo mbele akwambia nakupa bilioni, unakubali?
Wewe sio kweli. Wewe meno.
Ndio ile ya kukata kidole kwa ajili ya fedha gani? Ndio mambo ambayo
Sio kweli. Hivi ile bado ipo? Kata kidole upate hela.
pesa we.
Basi kidole tu ni kidole cha mguuni kile anakuwa na nani amevaa kiatu huko chini.
Sio mambo yako bana.
Yenyewe.
Wewe kidole utakipata lini?
Kiko chini, acha achana kidole. Sasa kifa sasa hivi Sasa huyo alituzungumzia vitu vingine.
200,000 kwa uhai wa mtu.
Mimi nimekuuliza swala kidole vidole, kata vidole upate pakee.
Ndio nakuuliza wewe bibi, tutoe meno hapa mbele hapa.
Sio kiko mguuni huko. Ameno sasa reception hapa inakuwa, lakini cha chini kidole chako nani anakuona my friend? Vaa kiatu chako vizuri na nini, umeshachukua mzigo wako. Sasa Chilimo unakufa njaa wakati una figo za kutosha hapa. Chilimo unalia njaa. Oh, mimi sina hela wakati una figo.
Bwana.
Figo moja milioni 70 sasa.
Ehe.
Chilimo vipi? Eh?
Mimi kiukweli swala la kumtoa uhai na kijana huyu kweli sio kwa mtu mmoja mmoja tu, pia hata kwa jamii nimeona comment za watu mbalimbali wakiliongelea hili swala hata nchi jirani pia.
Ah, limeuma sana. Yeah. Ah, bana, namna hiyo, lakini Kongo mambo yamekuwa tena M23 kule bwana Goma kule mama imekuwa nimeona jana kuna clip zinatembea wale wa Tanzania ambao wanaomba msaada. Mama Samia bwana njoo tuchukue huku, alafu nasikia vyuma vinakohoa. Sasa kuna clip moja naona bibi mmoja ni mama mtu mzima. Anasema vipi? Anasema sasa waweke masilaha chini tuzichape kwa ngumi.
Tuzichape vizuri.
Yani sasa kafika sasa hatua sasa bunduki tutaoneana. Tuweke bunduki chini tuzipige kwa ngumi. Kongo haiko salama.
Kongo haiko salama.
Yeah.
Mji wa Goma kiukweli umechafuka, watu wanakimbia, wanahama makazi yao, jambo ambalo kiukweli ukiangalia watoto wale, wakina mama, watu wazima, yani
Vita Chilimo, we vita isikie tu kwa jirani. Vita isikie tu. Kama hujawahi kushuhudia vita, omba Mungu hata katika maisha yako.
Milio tu ya risasi hii sio salama.
Hajasikia. Bwana, lakini wakati huo Januari ndio imeshiba vizuri kabisa, na nikisema mwaka tumeanza kibabe kiukweli. Menyu imekamilika na burudani za kutosha ndani ya Azam TV. Simba ikiendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, Da Young African kwa elimu mwalimu. Lakini bado tupo katika ligi kuu, mambo ya utamu huko pale pale. Menyu imekamilika kinyumbani nyumbani zaidi. Bado hajasema. Sasa usikose mechi kubwa barani Ulaya, La Liga, Serie A, Bundesliga. Wiki yako haiwezi kukamilika bila dakika 90 za mpira safi kabisa. Kwa wapenzi wa series sasa Azam 1, Azam 2, sinema zetu tunakuletea stori kabambe zinazokamata hisia zako mwanzo hadi mwisho. Kombolela, Kick Tufani, unabandukaje kwa mfano? Chagua burudani bora zaidi kwa familia na marafiki, kwa kila mtu. Menyu imekamilika, hatua chikitu wala mtu. Mambo ya Azam TV, burudani kwa wote.
Bwana, tutumie ujumbe kupitia 0683802966, tuambie unasikiliza Drive Show kutokea wapi, nini ambacho una maoni nacho kuhusiana na mambo ambayo tumekusogezea mezani. Kwa hiyo karibu na endelea kusikiliza EastAfricaRadio Drive Show. Ndio kwanza tunaanza safari katika lisaa la kwanza na Gosbet Njenga, Babu aka mtu na nusu, na mimi hapa Chilimo Emmanuel tukiwa sambamba na wewe.
Yeah. Oh yeah.
Tuma ujumbe wako tu mmoja tu na sisi tutausoma.